Wiba.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ila kwa kweli. Haya. Njia inapita moja kwa moja kutokea kule barabara kubwa eh?
Tokea.
Inatokea eh? Haya, asante.
Haya.
Nawatakia mlo mema.
Baba, maneno mengi, njoo ule basi.
Mimi silaki kwa watu, wewe mzee mbona unanilazimisha ye? Bebe nangu.
Basi nenda kama mbona maneno mengi.
Bwana nimeingia leo. Kuna madela ya bei. Hapa nikipata madela yangu na mtandio wake mwana wane, ye. Maisha yanaendelea. Ngoja kwanza niwapigie chabu. Usijifanya kula ugali afu akaja kunichungulia kwa kanifumania maana nimeaga. Ngoja niwapigie chabu kidogo kwanza. Niwapigie kwanza chabu kwanza. Wanakula. Okay. Na pointi yale yale ya mui.
Kama mnasukiana pale jamani hapa.
Ngoja ngoja kwanza tule shoga yangu, alafu tuendelee kusukana. Yaani wekeni huko chakula.
Moja.
Jamani, lile dela nililonunua siku ile la shughuli silioni baba nani?
Eh?
Silioni hapo nje.
Dela hamna.
Alipo.
Ah, wema.
Hey, angalia.
Si nini wapi mnaanika huku mbele? Ina maana huku tena hamna tena.
Jamani, hebu angalia.
Na hivi ulianika moja tu.
Nilianika yalikuwa matatu, ila lile lingine ndo lilikuwa la shughuli la juzi.
Ina maana wizi umerudi tena?
Eti jamani. Eh?
Kipindi hiki umerudi kwa kasi vibaya mno. Hivi kwa nini?
Hivi jamani kweli? Eh?
Eh. Basi dawa ngoja tule tu kwanza. Tule kwanza, mimi njaa inaniuma sasa hivi.
Tule.
Yaani wanangu, haki ya Mungu maisha haya. Mke wangu lazima apendeze. Lazima, sina issue yoyote, lakini lazima mke wangu apendeze kwa raha zake. Baby, my something.
Yes baby.
Ninavyokupenda basi mpenzi wangu, kuna zawadi nimekuletea.
Mume wangu jamani.
Ndugu, njoo kwanza huko.
Sasa uingie ndani.
Naingia kwanza lakini bado na haraka haraka.
Mizigo.
Ndugu, ye, ila kwako Sasa leo ndo utajua kazi gani ninayoifanya.
Jamani.
Maana kila siku naona mume wangu unafanya kazi gani? Unanikera. Ye, una kazi.
Kwa hiyo unauza mitumba ama?
Unauliza embe kibada tena? Ule wewe ulikuwa mganga kienyeji ulijuaje? Niko Ilala pale. Sagula sagula basi na pointi na pointi na pointi nauza.
Ah.
Kama hivi zikibaki nakuletea mpenzi wangu. Ninapokupenda eh.
Jamani, ndio nakupenda mume wangu.
Ehe. I love you sasa. Kuna balo lingine nimeshalikata. Una nimemwacha yule bwana mdogo asije akanipiga bao. Ila nimekuletea mzigo wako mpenzi wangu, ujue kama nakupenda. Upendezie.
Asante mume wangu.
Ila mtoto akisukuma huyu wa moto moto.
Jamani mume wangu asante.
Okay.
Yaani hapa ngoja nikabadilishe nguo.
Ukaoge kwanza.
Nikaoge nibadilishe nguo.
Ukaoge umefanya kazi gani?
Mume wangu si unaleta nguo mpya jamani.
Hata ng'ombe ndio ukaoge ndio sikukuu. Je.
Ah, napendeza tu ukija unione nimevaa nguo unaniletea.
Ila bebe nango. Nimekupendea mwenye kwa pembeni kaseti bila gari.
Ja.
Yeah, yake Mungu Belina. Haya basi sasa mimi sikai sio kanipiga bao kwa kaniibia balo langu.
Mimi nikajua unaenda kula kwanza.
Ah, kuna balo la viatu sasa hivi. Sasa ile balo la viatu naliaminia.
Nimelikata kidogo na vijana uzeni uzeni, mimi naenda kumuona mke wangu nyumbani kwanza kwa raha zangu na problemu.
Najua hapo vikibaki.
Ila nitalishia msoso wa nguvu ila kwa kweli.
Usijali mangu, nitakuwekea kingi.
Ila nakupointia kiatu kizuri cha kike.
Nakisubiri.
Haya mpenzi wangu, siri nitakuja kula jioni.
Aya, kwa hiyo wali hapo bila shaka niki.
Weka wali kuku. Yeah.
Wali kuku tena?
Wali kuku mwana wane.
Aya, haina shida.
Bebe nangu. Ni chumo kidogo pande huu. Ila kwa kweli shapu lako la moto kama ilo basi yani ndo sije katukana nenda.
Kama nini?
Yeah, bebe nangu. Hey, toto yake Mungu ana shapu la moto.
Aya, mangu, kazi njema.
Haya, ngoja nikaangaike na balo la viatu.
Aya.
Mbona viatu vingi pale? Kuna mkutano mndani. Kuna kikao cha wanandugu. Alafu kuna viatu vingine bomba. Bwana hii. Ngani na viatu. Kama ile sendozi ya South Africa ile. Ina kile kiatu cha kike kile nacho kile cha Oman kile. Hawa na kikao cha ndugu. Na ndio maisha yetu haya. Unafikiri bila hivyo utaishi vipi? Hawa na kikao cha ndugu hao.
Nini? Bwana huyu mzee nilikuwa namuhisi huyu. Huyu mzee nilikuwa namuhisi. Leo nimemuona anaiba, anaiba. Ah, tulia. Tulia. Kimya kimya. Mzee anaiba. Kimya. Msipige kelele.
Msikie mzee.
Kimya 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 kimya.
Mzee.
Msipige kelele.
Tumuongezee watu. Tumuongezee watu.
Tuongeze watu, tuongeze watu, tuongeze watu. Mwite, mwite. Njoo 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 nawe. Njoo njoo njoo.
Njoo.
Huyu mzee anatuibia kila siku. Sasa hapa tunakimbiza kimya kimya, msipige kelele. Usipige hata kama wewe unahemia ndani ndani. Umeelewa? Usipige kelele, mwizi, mwizi, usimuitie hivyo.
Wimbo wa taifa tusiupige, wimbo wa taifa.
Taratibu, usipige wimbo wa taifa taratibu. Taratibu. Sawa. Tunapita hivi.
Tunapitia hapo.
Mpira sio mpira, soksi zimeziweka hizi.
Unaona? Unaona? Unaona?
Sikiliza, achana nacho. Tuwe tumwai.
Chana.
Kiatu gani hivyo jamani? Jamani mwe. Wananikimbiza kimya kimya jamani hawa.
Nyosheni kidole kako.
Wananikimbiza kimya kimya hawa. Afadhali kituo cha polisi, afadhali kituo cha polisi iko hapa hapa.
Mzee, ninyoshe kidole.
Afadhali.
Afadhali kituo cha polisi, afadhali kituo cha polisi, afadhali, afadhali. Hai jamani.
Afadhali kaingia kituo cha polisi.
Kaenda mwenyewe.
Kaenda mwenyewe.
Kaingia mwenyewe.
Sasa sikilizeni.
Kaingia mwenyewe. Sasa ukifika pale, sikilizeni niwaambie kitu. Ukifika pale bwana, tunamwomba mtu wetu. Ni mgonjwa.
Ewa.
Sawa? Twendeni.
Sawa, pamoja tuondoke.
Raia wabaya. Raia wabaya.
Kaiba nini?
Afande, huyu sio mwizi. Huyu ni babangu mimi mzazi. Huyu babangu mdogo.
Babako mzazi? Ah, kumbe babako.
Babangu kabisa huyu mimi.
Unajua nini afande? Huyo ana malaria amepanda kichwani, kwa hiyo muoga sindano.
Saidie tu naye.
Aha.
Chizi huyo, usikize chizi huyo.
Hajaiba chochote.
Afande, naomba unisikilize kwa makini.
Mbona anasema yeye ni mwizi?
Naomba unisikilize afande. Naomba unisikilize. Mimi baba yangu mzazi huyu. Umeelewa? Ametoroka Mirembe mara 8. Hii mara ya 9 anatoroka.
Chizi.
Anaumwa malaria amempanda kichwani.
Kwa hiyo muda huu wa sindano. Kwa hiyo ndo ameua hapo, ametoroka hapo anakimbia sindano na vidonge.
Unajua
Tunaomba tuende naye tu.
Mie mwizi. Wangu hao.
Ah, na wizi wote huyo.
Afande.
Twende naye. Tumtoe.
Ukimwacha anachoma kituo.
Anaweza kabomoa
Unajua mnapokuwa na wagonjwa kama hawa ambao wenye matatizo ya akili, mnatakiwa muwe makini sana.
Sawa sawa.
Kwa nini msimpatie dozi?
Ndio hivyo
Ndio hivyo ndio. Kakimbia panado na sindano.
Alafu
Unaona kauli zake, unaona kauli zake. Atang'oa taa zote ndani huko.
Afu wakiwa wasumbufu mnawapiga sindano ya usingizi wanatulia.
Ndio anachokimbia.
Hebu ngoja nikawatolee mgonjwa wenu.
Mlete bwana, mlete.
Asante afande.
Unasikia? Yaani huyo matunda losheni safi kabisa.
Baba.
Afande, ngoja mimi niongee jamani. Afande, ni hivi. Iba mara ya kwanza hakunikamata. Nimeiba mara ya pili ndo wamenikimbiza kimya kimya, mbaya zaidi hawaniitii kelele za wizi. Afande, mimi mwizi, naomba unihifadhi. Ukiwa hapa mimi nitakufa baba afande.
Ngoja kwanza.
Naomba unihifadhi jela.
Ni babako eh?
Wewe huoni mimi tunavyofanana?
Yaani kweli.
Huoni tunavyofanana?
Jamani, hebu tuone.
Sina udugu nao.
Kabisa.
Sina udugu nao.
Baba sana.
Afande, mimi mwizi, mimi mwizi afande.
Mzee wangu samahani.
Afande, mimi mwizi.
Mzee wangu samahani, mzee.
Baba msikilize afande baba.
Unajua ni kweli jinsi ninavyomuona mzee. Kwanza sio mwizi. Kwanza muonekano wake sio mwizi.
Sio
Alafu pia jamani, mzee watu kama huyu mgonjwa, hebu mjaribu kumpatia dozi yake.
Nani anaumwa?
Muangalie hata macho yake.
Nani anaumwa? Mimi siumwi, mimi nimeiba afande, mimi nimeiba.
Kwa hiyo baba, kwa hiyo ninachokuomba, hebu kuone makini sawa eh? Ah, mchukue mgonjwa wenu. Mpelekeni hospitali eh?
Afande, mimi naumwa. Afande, mimi
Twende baba.
Oh, wewe.
siumwi, mimi nimeiba.
Dozi muhimu, dozi muhimu.
Sawa sawa.
Dozi muhimu.
Tumekuelewa.
Wewe mtoto wagonjwa.
Eh.
Ala.